Moja basi nina gazeti la Mwananchi, nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nina gazeti la Habari Leo, nina Majira gazeti huru la kila siku, nina Uhuru ukweli daima, nina Raia Tanzania na nina Jambo Leo sauti ya jamii, pamoja na Tanzania Daima sauti ya watu. Nikianza basi na gazeti la Mwananchi, habari kubwa inasema Lissu amshukia Rais Magufuli. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine hapa inaendelea kuhusiana na Rais Magufuli, anasema tangu chungu za JPM ndani ya miezi 6. Habari hii inaendelea ukurasa wa 23 mpaka wa 37 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine inasema wanaoniita mwizi wataisoma namba, asema Tibaijuka. Meya wa Dar amtimua meneja wa kituo cha mabasi Ubungo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Na kwa upande wa kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi, ukurasa wa 3 kuna habari inasema mama mwanaye wachinjwa Bagamoyo. Barabara za mchepuko Dodoma zitajengwa miaka 100 ijayo, asema waziri. Wanaoniita mwizi wataisoma namba, asema Tibaijuka. Lakini kuna habari nyingine inasema kwa watumiaji simu feki wazidi kupungua TCRA. Mwelekeo mzuri miezi 6 ya JPM. Hii inatokana na wasomi. Lakini kuna habari nyingine inasema rufaa dhidi ya kina Kitilya njia panda. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi. Habari picha hapa inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. John Pombe Magufuli, kama unavyoweza kuona hapa. Nikiweka pembeni gazeti hili la Mwananchi, kwa upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema kamati ya Lugumi vikwazo kila kona. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. Lissu ataka waliotumbuliwa kazini kwenda mahakamani. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Kikwete kukabidhi wenyekiti mwezi ujayo, wasema CCM. Siasa vyuo vikuu za mhenyesha Majaliwa. Habari hii inaendelea ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini kwa upande wa kurasa za ndani wa gazeti hili la Nipashe kuna habari inasema Lissu ataka waliotumbuliwa kazini kwenda mahakamani. Kamati ya Lugumi vikwazo kila kona. Lakini kuna habari nyingine inasema siasa za vyuo za mhenyesha Majaliwa bungeni, waziri awaonya wakunga wanaotoa lugha chafu. Na kuna habari nyingine inasema wafanyakazi urafiki watinga kwa Makonda. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe. Na habari picha inaonyesha hapa tafrani bungeni, mbunge wa Ukonga Mwita Waitara akitolewa nje ya ukumbi wa bunge na askari baada ya kumsogelea na kuzozana na mbunge wa Kasulu Vijijini Augustine Holle wa CCM, kama unavyoweza kuona hapa katika picha ya gazeti hili la Nipashe. Nikiweka pembeni gazeti hili la Nipashe, kwa upande wa gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema mwarobaini wa kesi waja, sakata la escrow la ibuka tena bungeni. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari nyingine inasema wakunga wazembe kufutiwa leseni, bunge la chafuka, mbunge Waitara atolewa nje. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inasema JK hajakataa kukabidhi uwenyekiti, Migiro aapishwa. Lakini habari nyingine inasema atuhumiwa kumuua mkewe na mtoto kwa wivu wa mapenzi. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Habari Leo. Habari picha inaonyesha wakunga na wanaharakati mbalimbali wakishiriki maandamano ya amani kuadhimisha siku ya wakunga duniani katika sherehe zilizofanyika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam jana, kama unavyoweza kuona hapa katika picha ya gazeti hili la Habari Leo. Nikiweka pembeni basi gazeti la Habari Leo, kwa upande wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kuna habari inasema watoto wanne mke wauawa kikatili wakati wa mapanga kichwani, kuchinjwa shingo, chanzo ni imani za kishirikina na wivu wa mapenzi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema jipu bilioni 4.5 Kinondoni Latumbuliwa, mwanasheria mthamini wasimamishwa kazi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na kwa upande wa kurasa za ndani wa gazeti hili la Majira kuna habari inasema Mufti Zuberi awaasa Waislamu, Jaji Mzuna kuisikiliza kesi ya Dovutwa na NEC, maofisa elimu Mbarali wavuliwa madaraka. Na habari nyingine inasema RC Simiyu aibua mazito halmashauri Bariadi. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Majira. Lakini habari picha hapa inamuonyesha Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akimwapisha Dr. Asha Rose Migiro, balozi wa Tanzania nchini Uingereza, katika ikulu ndogo ya Chamwino mkoani Dodoma jana.
kama unavyoweza kuona hapa katika picha ya gazeti hili. Kwa upande wa gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema wameumbuka. Napenda kuwahakikishia na kusisitiza kuwa hakuna mgogoro wa kukabidhi kijiti cha uwenyekiti katika CCM na wala hautokuwepo. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema serikali yaibuka na mrundikano sifuri. Majaji mahakimu sasa wapangiwa idadi ya kesi za kusikiliza. Mahakama ya mwanzo kesi 260, wilaya 250, majaji kesi 220. Lengo ni kuhakikisha usikilizwaji wa mashauri haraka. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na kwa upande wa kurasa za ndani basi kuna habari inayosema Meya da achechama, ampiga stop meneja UBT. Mwanasheria Kinondoni mthamini watumbuliwa. Kwa undani wa habari hii basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Majira. Lakini kuna habari nyingine inasema hatma ya rufani ya DPP dhidi ya Kitilya na wenzake leo. Serikali yaondoa 15% ya tozo ya korosho. Kwa undani wa habari hizi basi ni kurasa za ndani za gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na habari picha hapa inaonyesha mwenyekiti wa CCM Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete akizungumza na naibu mkurugenzi kanda ya Afrika wa Gates Foundation ya Marekani Hadi Stades ofisini kwake, ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam jana, kama unaweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni basi gazeti hili, kwa upande wa gazeti la Raia Tanzania kuna habari kubwa inasema Waitara azusha tafrani bungeni, amkunja mbunge wa Kasulu atolewa nje. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Profesa Tibaijuka awatibua Ukawa, atamba kubobea katika uchumi, kufanya kazi nje. Wenyewe wamzomea wakimkumbusha ya escrow. Lissu awashauri waliotumbuliwa kwenda kortini. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema aliyesahauliwa na rais atumbuliwa na meya. Habari hii inaendelea pia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inasema taasisi ya Markazi yafungiwa safari za hija, Ukonga waahidiwa maendeleo. Lakini habari nyingine inasema BAKWATA yasisitiza amani idumishwe nchini. Kuna habari nyingine hapa inasema tumejipanga kuiboresha DA, asema Makonda. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua gazeti hili la Raia Tanzania. Na habari picha hapa inamuonyesha Mwita Waitara kama unavyoweza kuona hapa katika picha ya gazeti hili. Na nikiweka pembeni basi gazeti hili, kwa upande wa gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, kuna habari inasema mabaki ya Lowassa yatesa vigogo CCM. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bungeni kimenuka, habari hii inaendelea ukurasa wa 7. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema baraza la madiwani latumbuliwa majipu mawili. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jambo Leo sauti ya jamii. Lakini kwa upande wa kurasa za ndani wa gazeti hili kuna habari inasema daa kuboreshwa kwa bilioni 180, polisi wazuia kuchangishwa mafuta. Habari nyingine inasema mume adaiwa kumchinja mkewe na mtoto Bagamoyo. Habari nyingine inasema baraza la madiwani latumbua majipu mawili. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Jambo Leo. Lakini habari picha hapa inamuonyesha Edward Lowassa kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, habari kubwa inasema JK aibua mjadala wa Lowassa CCM, kamati kuu ya hofia ukimya na nguvu zake kisiasa. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini kuna habari nyingine hapa, stendi ya Ubungo kubaki pale pale, waliotumbuliwa majipu waende mahakamani, asema Tundu Lissu. Habari hii inaendelea ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inayosema baba achinja mke na mtoto. Ngoja nikupe undani wa habari hii walau kidogo. Polisi mkoani Pwani inamshikilia mkazi wa Kawe jijini Dar es Salaam Frowin Mbawe ana miaka 29 kwa tuhuma za kumuua mkewe na mwanae. Mauaji hayo yanaelezwa kutokea juzi saa 10 jioni katika eneo la vichaka vya Kaole, kata ya Dunda, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa ya ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Na kwa upande sasa wa habari za michezo wa magazeti haya, Moja kwa moja basi nikianza na gazeti la Mwananchi, kuna habari inasema Simeon ataka kulipa kisasi cha 2013 2014, mashujaa wa Yanga, Snura apigana kumtoa chura jela, kilichomaliza Azam hiki hapa. Na habari nyingine inasema Kina Firi aigomea Yanga. Habari hii inaendelea ukurasa wa 39 wa gazeti hili la Mwananchi. Na kwa upande wa gazeti la Nipashe upande wa michezo, Snura akiri chura imewavua nguo wanawake. Habari nyingine inasema Toto Africa ni wamtimua mwenyekiti. Na kuna habari nyingine hapa inasema hesabu za ubingwa Yanga sasa nyepesi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 29 wa gazeti hili la Nipashe. Na habari picha hapa inaonyesha mshambuliaji wa Real Madrid Cristiano Ronaldo akiucheza mpira kwa mkono na kuutumbukiza nyavuni baada ya kushindwa kuupiga kichwa, kama unavyoweza kuona hapa katika picha, mpenzi mtazamaji. Nikiweka pembeni basi gazeti hili, gazeti la Habari Leo kwa upande wa michezo, kuna habari inasema Azam majanga, Yanga bingwa Jumapili. Habari hii iko kwa njia ya swali. Na habari nyingine inasema Faridi Musa afuzu majaribio Hispania. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Habari Leo. Na kwa upande wa gazeti la Majira kuna habari inasema Wagana kuwahukumu Yanga Sagrada Taifa, Yanga ya mpoza kiongozi Toto African. Na habari nyingine inasema Azam majanga ya kupokonywa pointi 3. Habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Majira. Na kwa upande wa gazeti la Uhuru kuna habari inayosema hapa kazi tu, yasema Yanga, Azam yapokonywa pointi 3, kigogo Toto afunguka. Habari hii inaendelea kurasa wa 22 wa gazeti hili la Uhuru. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti la Uhuru ili uweze kujua zaidi kuhusiana na masuala ya michezo. Gazeti jingine la Raia Tanzania upande wa michezo linasema Ngoma Kamusoko kuikosa Esperance, Azam yapokonywa pointi 3. Habari hizi basi utazikuta katika kurasa za michezo za gazeti hili la Raia Tanzania. Habari nyingine, gazeti nyingine la Jambo Leo kwa upande wa michezo kuna habari inasema Papa Wemba azikwa na watu 15,000, Yanga ubingwa huo sebuleni baada ya Azam kupokonywa pointi 3. Wachezaji Leicester City kupewa magari. Habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Jambo Leo. Kwa kumalizia na gazeti la Tanzania Daima kwa upande wa michezo kuna habari inayosema Azam Football Club yapokonywa pointi 3, TFF yaikomalia Yanga, Mayday Marathon hati hati Jumapili. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari picha hapa inaonyesha wachezaji wa timu ya Yanga wakifanya mazoezi chini ya kocha wao Hans kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam jana kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Esperance kama unavyoweza kuona hapa katika picha.